Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao unafanywa na klabu ya soka ya Simba. Klabu ya soka Simba ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika. E bwana, kama unaikubali klabu ya soka Simba, pia kama unaikubali ligi kuu nchini Tanzania, usisahau tukulike hapo chini. Pia tuambie kama unaikubali klabu ya soka Simba, tuambie unaikubali kwa asilimia ngapi. Leo tunataka tuone wangapi ni mashabiki kindakindaki wa timu ya soka ya Simba. Fahamu timu ya soka Simba ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa inaongozwa ama ipo chini ya usimamizi wa mwekezaji tajiri namba moja Afrika anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji. Mo Dewji kwa sasa amehakikisha kwamba anarudisha furaha katika klabu ya soka Simba, ambapo tunaona furaha hiyo ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunaona kuna usemi unasema kwamba klabu hiyo haikufanya vizuri kutokana na kutokuwa na wachezaji wazuri katika msimu huu, ambapo tuliona iliweza kutolewa tu katika hatua za mtoano zile na UD Songo, lakini kwa sasa timu hiyo imekuja kivingine na kuanza kufanya usajili makini. Moja kati ya story ambazo tunakuletea leo mezani ni kuhusiana na wachezaji wawili ambao wamesha saini mikataba katika klabu ya soka Simba. Tukienda kuanzia, tunaenda kuanza na mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi. Watu wengi wanamjua mchezaji huyu wa Kiuganda ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya Ittihad ya kule Misri, lakini mchezaji huyu kwa sasa inavyosemekana kwamba tayari ameshaweza kurudi katika kikosi cha Simba na ameweza kusaini kuitumikia klabu ya soka Simba miaka miwili. Mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wakiwa na klabu ya soka Simba huaga wanafanya vizuri. Tunamkumbuka Okwi basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisaidia klabu ya soka Simba kufika mbali katika hatua ya makundi katika kombe la mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2018 2019, ambayo timu ya Simba iliweza kufika hadi hatua ya nusu hadi hatua ya robo finali kabla ya kutolewa na TP Mazembe. Lakini mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi. Lakini kwa sasa unaambiwa mchezaji huyo alikuja kuondoka kutokana na kiwango kizuri alichokionyesha na kwenda katika klabu ya Ittihad ya kule Misri. Lakini kwa sasa unavyoambiwa mchezaji Emmanuel Arnold Okwi ameweza kurejea tena katika kikosi cha Simba. Hii ni baada ya mwekezaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji kuposti video moja ikimuonyesha pamoja na Emmanuel Okwi na kusema kwamba Okwi amerudi, yani Okwi is back. Ukiachana hiyo basi tumeona pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Emmanuel Arnold Okwi, basi ni moja kati ya watu ambao wanaisupport sana klabu ya soka ya Simba. Tuliona hata kwenye ile mechi ya tarehe 20 na katika mechi ya tarehe 12 basi aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba naitakia timu ya soka ya Simba ushindi mwema. Ukiachana hiyo basi ni kwamba tunaona tena mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Simba na tayari ameweza kusaini kuitumikia klabu ya soka Simba ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana, ambapo mchezaji huyo hapo awali alikuwa akichezea katika klabu ya soka ya Yanga, lakini baada ya kuja na kuonyesha kiwango kizuri, basi unavyoambiwa mabosi wa klabu ya soka Simba wakavutiwa na mchezaji huyo na kupelekea kutaka kumchukua mchezaji huyo, na ikazua sitofahamu nyingi. Tukaona Morrison akaanza kugoma kuichezea klabu ya soka ya Yanga, tukamwona Morrison pia akitaka kuvunja mkataba, ambapo hapo awali timu ya soka ya Yanga iliweza kusema kwamba imemkabidhi mkataba wa miaka miwili mchezaji huyo, kwamba mkataba wake unamalizika mpaka 2022, lakini kwa upande wake alikanusha na kusema kwamba yeye ana mkataba wa miezi 6 na klabu ya soka Yanga, ambapo mkataba huo tayari umeshamalizika na kuvunjwa rasmi na mchezaji huyo, japokuwa kwa sasa sakata lote lipo TFF, lakini issue ni kwamba kuna tetesi kwamba mchezaji huyo ameweza kusaini katika klabu ya soka Simba na ataitumikia klabu ya soka Simba kwa miaka miwili kwa shilingi milioni 175. Unamwambia Morrison ni moja kati ya mawinga hatari sana akitokea katika nchi ya Ghana akiwa anafanya vizuri sana. Mchezaji huyu ukimwangalia uwanjani sometimes anaweza kupunguza wachezaji wawili watatu, lakini ndio hivyo unavyoambiwa kwamba mchezaji Bernard Morrison tayari naye ameweza kutua katika klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi, ambao kwa sasa wanategemewa kwenda kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kufuzu kwa kuchukua ubingwa. Tunaona kwa sasa wamejipanga vikali sana kwa sababu bajeti ya usajili ni kubwa na wanajaribu kuchukua wale wachezaji ambao wana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa Morrison yeye ana uzoefu kwa sababu alishia kucheza katika klabu ya Orlando Pirates na aliweza kushiriki mashindano hayo. Kwa Kwa upande wa Okwi basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na kikosi cha Simba ambacho kilifanya vizuri katika msimu wa 2018 2019. Kwa hiyo ulikuwa nasi sambamba hapa ambao tumekuletea uchambuzi wa wachezaji hao wawili ambao kwa sasa inasemekana kwamba tayari wameshaweza kusaini katika klabu ya soka Simba. Sasa tudondoshe maoni yako kati ya Emmanuel Okwi pamoja na Bernard Morrison, nani awe wa kwanza kumwaga wino ama kutambulishwa rasmi, ambapo wachezaji hao watatambulishwa katika siku ya Simba Day? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.